Sharifu, umepata swali lake vizuri?
Naam,
Kuna hizi perfume tunajipuzia ili kunukia vizuri. Mtazamaji wetu huyu amefanya utafiti, amegundua kwamba baadhi yao zina alcohol ambayo ni ile dawa inayofanya mtu ikamlewesha.
sana maarufu.
Sasa anapata wasiwasi kama perfume akithibitisha ina hilo jambo, kama je, tuendelee kuitumia au vipi?
Hakika swala lako ni swala lataka lielezwe kwa urefu, lakini wakati haukubali, sababu hata dakika zangu zilizobakia ni chache. Kwa ufupi, alkohol ni mada ambayo kwamba iko katika kila kitu, kila kitu, katika unga imo, katika nazi imo, katika zabibu imo. Sasa alkoholi ina daraja tatu. Ikiwa imelala huwa haidhuru, sababu haijafanya kazi. Ndio pale hata kale tembo tamu unaweza kutumia, ni halali kwa ijmaa ya Waislamu, na tembo tamu lina alkoholi, lakini imelala, unaweza kutumia tembo tamu. Ndio unaweza kutumia khamira, yeast ya kufanyia maandazi na kufanya, kwa sababu inayo alkoholi. Unaweza kutumia nazi na zabibu mbichi ambazo kwamba hazijalazwa, sababu ina alkoholi. Alkoholi ikichemka, ikiamka, ndio inakuwa ni haramu, na alkoholi ikifa hurudi ikawa ni halali, ndio ikapatikana ile siki, lakini hufai kuiua mpaka ife yenyewe. Kwa sababu hiyo, katika mafuta iko alkoholi iliyolala, haifanyi kazi mpaka iungishwe na kitu kingine ambacho kama cha kuiamsha. Sasa ile alkoholi yenyewe katika mafuta iki haikuamsha, ni kupaka tu na harufu kupotea, huwa haina mushkili sana, lakini ikiwa imetia kitu kingine cha kuweza kuichemsha, basi itakuwa ni haramu.
Haya, huyu tuliye naye kwa dunia ya leo tunaweza tukamuita ni profesa. Maana sisi profesa kwetu ndio anayefanya maajabu. Hapo alokata naisasambua alcohol, namkumbuka Dr. Ahmed Shirbasi kwenye Wayasalunaka fi dini wal haya.